Ndo unataka nini sasa? Ndo unataka nini? Unataka uondoke naye? Unataka uondoke naye? Wewe mpuuzi, wewe unataka uondoke naye?
Mbona hivyo lakini?
Unataka uondoke naye? Wewe unakuwa kama mpuuzi. Hivi kweli wewe unaenda kumchukua mpuuzi yule anakuja nyumbani kwangu mimi? Anakuja nyumbani, unataka unionyeshe nini? Nini? Tumeajiriwa mimi na wewe? Pumbavu ni wewe unakuja kumleta nini nini?
Lakini mume wangu, mbona unakuwa sio muelewa? Haya ni mambo ya kishamba.
Anakuja mambo ya kishamba, mambo ya kishamba.
Haya ni kwa sababu yule
Mtu anakuja nyumbani kwangu, uwanjani kwangu, anakuja uwanjani kwangu na mambo ya kishamba. Mambo ya kishamba hapa.
sasa ujiswali.
Yule kakuajiri wewe, hajaniajiri mimi, yule kakuajiri wewe.
Haya, sikiliza. Haya maisha magumu mume wangu
Kaipata, kaipata ya kweli yake. Kaipata. Maisha magumu ndio hata kama mtu ana kazi ndio unanyanyasa kwa staili hiyo.
sio hivyo mume wangu.
Mpuuzi ni anakujaje nyumbani? Anakujaje nyumbani? Anakujaje nyumbani? Anakujaje nyumbani? Wewe umeshindwa kumwambia kazi, msubiriane ofisini.
Hata kama kasema nataka yule kwanza baba ni mtu mzima.
Mmeshindwa kusubiriana ofisini. Eti mambo ya kishenzi hapa. Na yule nakwambiaje, kama ingekuwa kumbe mbio anazijua. Mbio anazijua, ingekuwa sio mbio ningetoa kichwa.
Kwa muelewa kwanza.
Katika lipi? Katika lipi?
Yule ni baba mtu mzima. Ana watoto wake kunishinda mimi.
Eh? Ndo ana tamaa, ndo ana tamaa, ndo ana wewe acha ujinga wewe.
Ana tamaa. Ana tamaa. Alafu kingine
Mimi ngoja, mimi niko natoka bafuni. Sawa? Natoka bafuni jitu linaongea na kuangalia mgongoni, kwa nini sikuangalia usoni? Kwa nini sikuangalia usoni? Muda wote limeng'ang'ania mgongoni tu. Mimi siumii. Mimi unaona nina plastiki.
mume wangu.
Mimi mwenyewe nina moyo wewe.
Yaani kwa kitu ambacho ulichokuwa umekifanya leo, sidhani kama kesho mimi nikienda kazini nitakubaliwa kuingia pale kazini.
Sio mambo ya kijinga hapa. Sawa, mimi ndo ninachokitaka, sawa sawa.
Kumbuka ile ni bosi mkubwa wa ile kampuni.
Ili weje? Ili weje? Kwa hiyo kampuni yake atakaajiri na mke wangu mimi. Kampuni yake atakaajiri na mke wangu mimi. Ah, unataka uolewe, unataka uolewe, unataka uolewe naye, unataka uolewe naye, sema.
Utakia maisha ugumu.
Unataka mambo.
Utakia maisha ugumu mume wangu.
Alafu sikiliza bana, mimi usinipangie pangie hizo kauli. Wewe kama unataka kuondoka naye sema. Mimi nakushangaa siku hizi eti unawaka kabisa nyanga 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 nyanga. Kwa hiyo umeumia eh? Umeumia.
Mimi mume wangu najua una yaani na sifurahi kwa ajili ya saa ya kazi.
Unaleta mambo ya kishenzi hapa. Wewe mtu anakuja kabisa, anakuja nyumbani kwangu, alafu eti anakuja ananivimbia nyumbani kwangu, uwanjani kwangu mimi. Amenisaidia kuweka tofali yule. Anajua mimi nimejenga nini pale.
Sasa mume wangu
Mpuuzi mmoja yule. Anajua mimi nimetoa kiasi gani hapa. Mshenzi mmoja. Kwa hiyo wewe kuruhusiwa kufanya kazi ndio tunatesana namna hiyo, si ndio?
lakini mume wangu, kumbuka yule ni bosi na yule bosi sio bosi mdogo.
Bosi kwangu, bosi kwangu, bosi kwangu.
Lakini mume wangu kumbuka kwamba tutapoteza nini kazi. Alafu tukipoteza kazi tunaishije?
Wewe ndio utapoteza kazi nini? Mimi nilikuwa naishije mwanzo?
Tunaishije sasa?
Nilikuwa naishije mwanzo bwana wewe? Usitake kunitisha mimi, kazi yako umeanza juzi. Wewe umefanya kazi hata miezi 6 unayo. Eti naishije?
Mume wangu lakini unakosea.
Wewe umeenda kazini una mwili wako huo, ungejiuliza mimi nakulisha nini na mtu niko uswahilini.
Mimi nakwambia unakosea, unakosea.
Wewe vipi bwana? Wewe hujui watu unapata madili gani hujui. Lakini sio mtu mmoja mpumbavu yule, kisa tu vihela vyake vya msimu ndo asumbue sumbue watu.
Lakini mume wangu ushaharibu kwa wivu wako, ushaharibu.
Asumbue sumbue watu ili weje? Mambo ya kijinga hapa. Puuzi huyu.
Ah. Unajua sio nikwambia.
Alafu sikiliza bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Mimi biashara yako wewe ya kukapa labda kama nakubembeleza, eti oh, nisamee nisamee, mimi sijaja kukwambia nisamee. Yaani bahati nzuri nakwambia kabisa mpuuzi wako kakimbia. Yule nilikuwa na ile koti kaacha pale karibu na uwanja wa shule. Koti kaacha labda ukamwokotee. Naita mambo ya kishenzi hapa. Na yule nakwambiaje, na sio yule tu, yoyote. Mimi nyumbani kwangu ni zone sketi tu pale. Suruali yoyote.
Ushaharibu hata hivyo.
Nakwambiaje aje suruali yoyote ikija pale nyumbani kwangu mimi naondoka na masikio.
Sasa mimi sijui kesho itakuweje sasa nikiingia kazini.
Kesho yako hiyo, kesho yako hiyo. Mimi niko nyumbani kwangu nafanya mambo yangu.
Ah.
Cheza.
Wivu tu.